Ama kweli leo niko safi sana, nimepiga kamnyweso na tulia zangu kilingeni. Kamnyweso aka nimeshapiga, najisikia safi. Ila nimesha sahau njia ya kwenda nyumbani tayari, nimeshajinajisi. Ah, poa tu, sijali. Leo ni siku ya furaha. Leo ni kupiga kamnyweso mpaka nijisikie kama pesa yangu ya kuendea bure. Ya, na inabidi nicheze kamziki kweli, maana kuna siku nyingi zimeshapita sichezi kamziki kabisa. Wow, najisikia raha kabisa.
Mayo Robert, imekuwaje? Mke wako amezaa, iko hospitali, wewe uko hapa kilingeni unapiga kamnyweso.
Kwani wewe unanijua? Unaniharibisha tu mudi wangu. Kwani we ni nani?
Kwani umesha jinajisi? Mimi si mdogo wake na bibi yako kabisa. Kwani haunikumbuki hata kidogo? Au mmetumia kamnyweso kengi?
Ala ala, kweli aka kamnyweso kalaaniwe, kalaaniwe mpaka inafika wakati nasahau kama ndogo. Ah, nimeshasahau bana, nimemaanisha vile vile. E, umeelewa.
Aya, shimameni basi twende tukamwone bibi yako, muone na mtoto wako.
Ah, asante sana kwa kunikumbusha. Haya, twende basi, nakushukuru sana, sijui nikupe nini, ila nina uhakika kila chochote nitakupa utakikubali.
Kitu gani hicho unataka kunipa? Aya, nipe, nipe, nitakichukua. Kwani kisi ndio unanipa? Unanipaje kisi tu?
Sasa mi sikuelewi, nikupe pombe, nikupe ujinajisi na wewe njoo ushukuru, au utakupokea tu kisi vile vile?
Hapana, mi sinywi pombe. Shimameni twende.
Sasa mtoto tutamwita jina gani?
Sasa mbona wananiuliza mimi? Mimi ndio mama mtoto.
Samahani, zingali mkichwa.
Robert, we usitafune tu makucha, achana na pombe. By the way, sema congratulations kwa kuwa umepata mtoto.
Ah, hapana, siwezi sema hivyo. Mie Kiingereza sitoboi. Congratulation hiyo nimeivumba, nimeweza, nilisomaka. Unaniangalia nini? Si nimeshakwambia mimi nisomaga. Unanitolea macho. Nimeweza sikuweza?
Umeweza.